Imwachie Lissu awe huru. Watu hao wa Mpanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wa Mpanda sio wanyonge. Hawa watu walinipa kura za kutosha 2020, nilishinda nikamgaragaza Kapufi akaloli na taulo. Kwa hiyo ninavyoongea hivi, watu wa Mpanda ni watu wanaojitambua, wanatambua haki zao, wanajielewa. Wanachokosa tu ni katiba mpya ili wapate mbunge, wapate rais, wapate madiwani na serikali inayojitambua, sio hii serikali ya mbeleko peoples. Sasa kabla sijaenda mbali sana kutokana na muda, waheshimiwa viongozi meza kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti Chadema Taifa, Mheshimiwa Heche pamoja na bara makamu, nina mambo machache niwapitishe ambayo ndio kero zetu kwenye mkoa huu wa Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Katavi tuna kero mbalimbali, lakini nataka nizichache kama tano au sita kwa kifupi, nyingine zitaelezewa huko mbele na tayari taarifa nitakupa hapo mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa mkoa huu wa Katavi asilimia zaidi ya 90 ni wakulima. Tuna changamoto kubwa ambayo mkulima anafanya kazi, analima katika mazingira magumu, lakini tumekuwa na changamoto ya mageti yasiyokuwa na kichwa na miguu. Tulipokuwa bungeni 2015 2020 tulipitisha sheria kwamba ili mtu achajiwe kwenye geti alipie ushuru lazima awe na tani moja. Watu wa Mpanda, mtu akipita na gunia moja si analipa ushuru pale? Mtu akiwa na debe tatu si analipa ushuru pale? Sasa watu wa Mpanda niwaambie, operesheni hii imekuja kuhakikisha, kwa sababu serikali hii inavunja katiba, inakiuka haki za binadamu, inatunyonya, huku wao wanaendelea kuwa na maisha magumu. Mambo haya Mheshimiwa Mwenyekiti hayakubaliki. Mimi mwenyekiti wa mkoa wa Katavi nitahakikisha tunashinikiza serikali ituletee katiba mpya. Hawa wanaotunyonya ushuru kwenye mageti, mageti yote pesa zinaliwa, hatuelewi mapato na matumizi yanakwenda wapi. Wao wananeemeka na wakulima wanaishi maisha magumu. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu una baraka wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo kimsingi sitazieleza kwa upana sana. Ubambikiwaji wa kodi, kuna wafanyabiashara wakubwa hapa wamebambikiziwa kodi na TRA, makisio makubwa. Lakini kuna changamoto kubwa ya wafanyabiashara wanaoagiza mizigo kutoka Dar es Salaam. Maroli yao yanachajiwa shilingi 50,000 anapopita kwenye geti, lakini anaposhusha mzigo viwanja vya Sikonge anatakiwa ashushe usiku tu. Kama gari limechelewa, tunatambua barabara zetu ni mbovu. Gari likichelewa asubuhi anaambiwa hawezi kushusha, na akishusha mzigo anapigwa faini ya zaidi ya shilingi 300,000. Hizi pesa zinakwenda wapi? Ndio maana halmashauri hii ni kati ya halmashauri zinazoongoza kwa ufisadi wa kodi za wananchi. Peoples. Jambo jingine naomba nikufikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Katavi tuna baraka ya dhahabu kama ulivyosema. Katika majimbo yetu mawili tunachimba dhahabu, lakini wachimbaji wadogo wamekuwa wananyanyasika katika machimbo yao. Wanagundua migodi midogo midogo, wanachimba katika mazingira magumu, lakini baadaye anakuja mtu mwenye fedha, wanapora na kuchukua leseni na kuwaacha wachimbaji wakiteseka katika mazingira magumu. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Heche, kuna jambo la makinikia. Nilikupigia simu nikasema kuna kilio kikubwa hapa Mpanda. Watu wa Mpanda wanaporwa na kuibiwa rasilimali zao. Tulikuwa na makinikia pale katika kata ya Misunkumilo. Yale makinikia ya dhahabu yalichimbwa muda mrefu pale. Sasa kwa taarifa zilizopo, DC mkuu wa wilaya hii, mkuu wa mkoa pamoja na mkuu na mbunge wa hapa wamekuwa wanabeba tani zaidi ya 600.
Na nitaomba utakapokuja hapa mheshimiwa utueleze, kwa sababu wewe pia umetoka kwenye madini huko. Kwa nini tunaibiwa? Usalama wa taifa upo. Kazi yao ndio hiyo, sio kuja kuturekodi na kutupiga picha. Hiyo sio kazi yenu. Tunahitaji kujua halmashauri inapata kiasi gani, nani anaruhusu uchukuaji wa makinikia hayo kutoka kwenye kambi ya jeshi na tunapata shilingi ngapi, wana ruhusa kama ni ya mama, kama ni ruhusa ya serikali kuu, kama ni halmashauri, watueleze, lakini sio kutuimbia mama mama. Kila mtu ana mama yake bwana. Sasa nimalizie jambo la mwisho. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeliongea sana. Tuna unyanyasaji mkubwa kwenye maeneo ya hifadhi. Wananchi wetu wanapigwa risasi.